Kabla hajaongea nitaka nizungumze. Amen. Huyu mtumishi alikuja akaniambia kwamba baba, miaka mingi wananiambia kwamba nina uvimbe. Nina nini? Nina uvimbe. Na atatolea maelekezo mimi nilimwambia nini. Kwa maana niliwasiliana naye nikamweleza kwamba Mungu ni zaidi ya uvimbe. Mungu ni zaidi ya kitu chochote. Mungu hakimzuii kiukimwi wala kikansa wala kitu chochote. Yaani yeye ni yeye. Anasema tumepewa jina zaidi ya majina yote ambaye ni jina la nani?
La Yesu.
Nakumbuka alinieleza hii hali kwamba ana uvimbe wa muda mrefu. Lakini kama nakumbuka nilikwambia nini?
Aliniambia nikienda,
Usipate mtu, usipate la shida, chukua maiki weka hapo. Baba sameweka.
aliniambia nikienda kupima sitakuwa na uvimbe tena. Ni ukweli nilivyoenda kupima kuwa na uvimbe tena.
Hajasikia. Wakati umesikia wakati una uvimbe nilikwambiaje? Watu hawajasikia, maana yake ibidi wampigie Yesu makofi mengi.
Wakati nina uvimbe aliniombea akasema, mwanangu, huo uvimbe hautakuwa uvimbe tena, tumeutoa kwa jina la Yesu.
Nikamwambia huo uvimbe hautauona tena, na nimesema tukautoa kwa jina la nani?
La Yesu.
Yaani tukamwambia dokta wa madokta ambaye ni Yesu, kausha uvimbe. Sio kitu rahisi wewe, hebu ongeza makofi kwa Yahweh. Uvimbe ukakauka kwa jina la Yesu. Miaka mingi anaenda wanasema ana uvimbe, ana uvimbe, na siku ile ya semina
Miaka 4 nimepitia kitu kama hicho.
miaka minne anasema, miaka minne anasema alikuwa na hiyo hali ya uvimbe, lakini kwa jina la Yesu, Bwana dokta wa madokta Yesu ingia fanya operation, uvimbe unayeyuka. Sio wapi hapa.
Amen.
Kitu cha kwanza uwe na imani.
Amen.
Kitu cha kwanza uwe na nini?
Imani.
Yaani usiangalie jinsi tulivyo. Kitu cha kwanza amini yupo Mungu hapa.
Amen.
Mazingira yasikuchanganye.
Amen.
Kuna watu wengine mazingira yanawachanganya. Mazingira yasikuchanganye. Mazingira ni kitu kingine na Mungu ni kitu kingine. Nasema mazingira ni kitu kingine, alafu na Mungu na matendo ya Mungu ni kitu kingine kabisa.
Amen.
Mungu anaweza akashuka hata chini ya mti, hata chini ya mbuyu, anatenda mambo makubwa. Tisho hospitalini afu la kauka ni kitu cha kawaida.
Hapana.
Hapana.
Hebu basi mchapie Yesu makofi. Karibu mwana.
Ni Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda sana kumshukuru Mungu.
Ndio.
Mungu yu mwema jamani. Mungu ukimtumainia na kuonekania.
Ndio.
Yaani hata ndugu zangu walinichoka wakasema ni wewe kila siku ni uvimbe. Huo uvimbe umepelekwa Ikonda mara ngapi? Ni uvimbe tu. Nikasema mama, Jumatatu nikampigia simu mama, nikasema mama, yaani mwanao sina uvimbe tena.
Haleluya.
Sababu ninayemtumainia ni Yesu pekee yake. Hakuna mwingine kama yeye jamani. Tumpigie Mungu makofi.
Kama Mungu ameweza hili, kama Mungu ameweza kuondoa uvimbe uliokuwa ndani ya tumbo lililokuwa limekaa miaka 4, wanasema ana uvimbe, hilo la kwako pia limeisha.
Amen.
Haujanisikia nasema hilo la kwako na wewe limeisha.
Amen. Amen. Imekuwa kwa jina la Yesu.
Hatutumaini miungu wala mashetani, hatutumaini mafuta ya upako, hatutumaini vitambaa vya upako, tunalitumaini jina la Yesu na duniani. Makofi mengi kwa Yahweh.
Kingine pale ninapoishi, mwenye
Amina.
Ndio.
nyumba akaniambia, he, wewe umesema uvimbe umekaa hauna? Nikasema ndiyo bibi, sina uvimbe tena na sitakuwa na uvimbe.
Ndio.
Akasema ni nini? Kwani kanisa gani? Sasa nikamwambia bibi, siku twende.
Ndio.
Akasema hivi, hapana, nataka nimuite mwanangu kutoka Ubaruku aje tumwombee.
Eti anajiita yeye ni tasa. Nikamwambia bibi, hakuna tasa.
Hakuna tasa kwa Yesu.
Hakuna tasa kwa Yesu.
Wote wanazaa kwa Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa Yesu hakuna tasa, wote
Amen.
Hakuna tasa, wote wanazaa.
wanazaa. Wote wanazaa.
Amen.
Tunatamani iwe dabo dabo katika jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini ninamshukuru Mungu na ninamtukuza Mungu sana. Walisema uwe ujisikie amani mwanangu. Walisema kutokana na hilo tatizo huwezi kupata baraka yoyote. Sasa tarajia kupata baraka za kutosha katika jina la Yesu.
Amina.
Uzao wako umebarikiwa. Tumbo lako limebarikiwa.
Amen.
Wakati tunamwombea nikamwambia mama mchungaji aweke mikono yake hapa. Mimi nikaja nikaweka mikono. Nikasema tunamuita daktari wa madaktari ambaye ni Yesu, kausha hii huu uvimbe, kausha. Uyeyuke kwa jina la Yesu. Alafu tukamwambia amini kuanzia sasa. Haleluya. Ukiona kuna pointi utamu, piga makofi na vigelegele. Lakini swali ambalo naenda kumuuliza mwanangu, umeenda hospitalini, umepima, umethibitisha kwamba hakuna hiyo kitu?
Hakuna, nimeenda Jumatatu nimethibitisha sina uvimbe kabisa.
Amethibitisha dokta pale kabisa kwamba hauna uvimbe Sasa wewe unateseka na nini?
kabisa.
Wewe unapata shida ya nini? Kwa nini unahangaika kule na kule? Hapa yuko mzima mzima.
Amen.
Mashaka, kwa nini umekata tamaa? Kwa nini umevunjika moyo? Kwa nini yani unaona kabisa ni mimi ni wakufa? Hautakufa, natangaza utaishi ili uyasimulie matendo ya Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Karibu kama una ushuhuda wa kumalizia mwanangu.
Hapana, sina ushuhuda mwingine.
Ni ushuhuda mkubwa huo. Uvimbe uliokuwepo miaka 4 umeyeyuka, unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Kitu gani wakati una uvimbe ulikuwa unashindwa kufanya?
Yaani vitu vingi nilikuwa hata ubwabwa nilikuwa sili.
Mojawapo Saizi Unauonyesha kwamba
Saizi nakula. Amen. Ni mtoto wa Yesu.
Mtoto wa Yesu, tunakula ubwabwa. Au uvimbe haupo na tunakula ubwabwa.
Amen. Ni Bwana.
Ulikuwa unaweza kurukaruka kufanyaje?
Hapana.
Hebu lete mtoto kwanza tu.
Hata kazi ngumu nilikuwa
Hebu tuone hapo, ruka ruka tuone. Ruka. Sema Yesu, simama malipo. Simama malipo. Yesu.
Yesu.
Yesu, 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 Yesu.
Yesu. Yesu. Yesu. Yesu.
Yesu.